Analo swali ndugu yetu, karibu.
Angenitumia audio, yani na dalili wameikataa, eti tunamdanganyia Bi Aisha. Mangapi walimdanganyia uzinifu, naye wanamdanganyia. Yani tunaomba dalili za kueleweka kabisa, mnisaidie hapo. Na mashehe huku waliwauliza wakakataa kabisa, wakasema huyo mtu gani anasema hivyo, na sauti kwanza ya mwanamke yenyewe ni uchi. Unasikia? Sasa mtatoa adhana wapi? Mimi nikamwambia hata kama sauti ya mwanamke ni uchi, sasa tunashimama sisi tunasali tunatoa adhana polepole. Wamekataa, wamenigeuza shia.
Masala ya kuhusu mwanamke kutoa adhana ni masala yanaeleweka na yapo katika vitabu vingi, lakini cha ajabu muulizaji yuko Rwanda anasema kwamba walikataa hayo masala mwanamke kutoa adhana na sauti yake ni uchi na kumweka katika ushia. Kisha mimi nilikuwa nimwambia kwa mdomo tu kwamba ipo dalili kutoka kwa Aisha alikuwa anatoa adhana akiwasalisha wanawake wenzake, lakini wakamwambia kwamba Aisha walimsemea uongo hata kumtupia zina. Faya subhanallah, nisikilieni, Rwanda huko wanashabihisha na kufananisha tuhuma za kumtupia Aisha zina na kunukuu kwa Aisha kutoa azana dhikri ya Allah. Wa min alajaibi walajaibu jamma, katika maajabu na maajabu wallahi ni mengi. Kwa kweli Waswahili wamesema ukweli, atakayeishi miaka mingi ataona ambayo hakuyaona. Kullu man asha yara ma lam yarahu walqalbu ya'ma mithlu ma ya'ma albasaru, kama gisi mshairi alivyoimba, kila atakayejaliwa kuishi miaka kadhaa ataona ambayo hakuyaona, kama pia nafsi hupofoka kama gisi roho au kama gisi macho yanavyopofoka. Sawa, kama ni Waislamu wa kawaida wamekataa, inaeleweka, wao sio wana wa elimu. Lakini kinachoshangaza eti walienda kuuliza mashehe, washehe wakaambia hayo mambo hayapo. Au ni mashehe gani? Nyumbani tuko na tabia maustazi tunaita mashehe. Mtu akishakuwa tu anavaa kanzu na kofia, anasalisha, anatoa hutuba ya Ijumaa, kuwa shehe, na huenda ni ustazi tu wa kawaida. Wakiwa ni maustazi ndio walisema kama haya masala hayapo ya mwanamke kutoa azana, fahiya musiba, ni musiba. Haya ni masala maustazi wanastahili kuyajua, na ikiwa ni kweli ni mashehe wa Rwanda wamesema masala hayapo, falmusibatu a'dhamu, musiba unakuwa ni mkubwa. Vipi unakuwa shehe hujui mambo kama hayo ambayo yamezagaa kwenye vitabu? Kwa hiyo rai sahihi ambayo inawafikiana na dalili, wal ilmu inda Allah, na Allah anajua zaidi, mwanamke na yeye pia ni wajibu kutoa azana, au basi tuseme ni mustahab, inapendeza mwanamke kutoa azana. Mkisali wanawake nyinyi kwa nyinyi, atoe azana mmoja wenu. Pia hata akisali mwanamke peke yake atoe azana kama gisi mwanaume ni hivyo. Na mpako rai kinyume na hii katika vitabu vya ilmu, lakini sisi tunapendaga sana pale ambapo dalili imegusa ndo tunaenda na dalili. Tufunue vitabu mara moja ili muwafikishie hao mashehe hiyo ndio yangu. Kama hawatakenaika kumwambia mwanamke awe anatoa azana, basi wajue kwamba masala yapo katika vitabu vya ilmu. Tufungue kwanza mara moja kwa kukaribisha masuala kitabu cha Ibn Uthaymeen Asharh al-Mumti'. Hapa kwangu ni juzuu ya pili, karatasi ya 300 au karatasi ya 43. Karatasi ya 43.
Anasema amma an-nisa'u fa'ala al-madhhab la yajibu alayhinna adhan, wanawake kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad sio wajibu kutoa adhana, sawa kunna munfaridat ani rijal au kunna ma'ahum, hao wanawake wakitaka wawe peke yao au wakitaka wawe na wanaume. Wa idha lam naqul bilwujubi alayhinna, wa idha lam naqul bilwujubi alayhinna fama alhukmu hina idhin, ikiwa kama wanawake kutoa adhana sio wajibu, ni ipi hukumu ya wanawake kutoa adhana? Fihi riwayatun an al-Imam Ahmad, pako mapokezi tofauti kutoka kwa Imamu Ahmad. Riwaya annahuma yukrahani, upokezi wa kwanza wanasema kwa ni makruhu wanawake kutoa adhana. Wa riwayatun annahuma yubahani, upokezi wa pili kwamba wanawake pia na wanaume ni jambo la halali kutoa adhana. Wa riwayatun annahuma yustahabbani, na upokezi mwingine kwamba wanawake na wanaume wote inapendeza na ni sunna kutoa adhana. Wa riwayatun anna al-iqama mustahabba duna al-adhan, na huko upokezi unasema kwamba kutoa kwamba kukim ndio inapendeza bila adhana. Wa kullu hadha mashrutun bima idha lam yarfa'na as-sawt ala wajhin yusma'na. Hapo haya masala yote ni pale ambapo wanawake watakapotoa adhana ikiwa kwamba hawatasikika. Ama idha rafa'na as-sawt fa imma an naqula bitahrim au al-karaha, wasirufaishi sauti zikatoka nje zikasikika, yana wanaume. Ama ikiwa tatoa adhana kurufaisha sauti ikasikika, basi inakuwa ni haram au ni makruh. Huyu ni Ibn Uthaymeen. Na karibisha masala kuonyesha kwamba yako katika vitabu vya elimu na yanajulikana. Na ulama wametofautiana kwayo, lakini pamoja na kuwa ulama wakitofautiana, tutachukua tu dalili, tutachukua kauli ya nguvu. Aya, tutizame sasa dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika ulama hawamwajibishi mwanamke kutoa adhana, wanajisigamiza kwa upokezi kutoka kwa sahaba wa Mtume mwema, naye si mwingine Abdullah bin Umar. Anasema laisa ala nisai adhanun wala iqama, mwanamke hatotoa adhana wala hatokima kita kusali. Rawahu al-Baihaqi bi isnadin sahih, kaipokea al-Baihaqi kwa upokezi sahihi. Ndivyo kisa anavyosema Sheikh Said Sabiq kwenye Fiqhu as-Sunna. Sheikh al-Albani akajibu akasema hadha khata'un fahish qalada fihi al-muallif ash-Shawkani fi Nail al-Awtar, wa hadha qalada al-Hafidh Ibn Hajar fi at-Talkhis. Kusema kama huyu upokezi ni sahihi, kuna kosa la uchafu kabisa la kuigiana, kwani kwa sababu pako jamaa mmoja anaitwa Abdullah bin Umar, na huyu Abdullah ibn Umar ni yule mkubwa anajulikana kwa wana wa hadith Al-Amri al-Mukabbar. Wana wa hadithi anasema huyu ni dhaif. Sasa walioisahihisha walidhani kwamba ni yule mdogo Ubaidillah ibn Umar al-Musaghar, wakawa wamesahihisha hadithi hii au athari hiyo, wakawa hawajafanya vema. Na ushahidi wa kuonyesha kwamba hii athari si sahihi, pako maneno yanapokelewa kwa Ibn Umar kuhusu mwanamke kutoa adhana. Suila Ibn Umar hal ala nisai adhan, je, wanawake watoe adhana? Faghadiba waqal, walipomuuliza hilo swali akakasirika akasema, ana anha an dhikrillah, mimi naweza nikathubutu kumziwia mwanamke asimdhukuru Allah, kwa sababu adhana ni dhikri ya Allah. Akasirika, vipi mnamkataza mwanamke asitoe adhana? Aya, acha sasa tumiminishe dalili sasa za mwanamke kutoa adhana. Walisema kama Aisha walimsemea uongo. Sasa sijui uongo kwao wanaufasiri aje. Subhanallah. Waambia wanawake siku nyingine wasio na kurupuka, wanapoambiliwa mambo hawajui kusema ni uongo, watakuja kuingia na waogopa wasiingie kwenye kauli ya Ibn Abbas na Ibn Mas'ud. Walikuwa wanasema inama man yujibu an kulli masuil fa innahu majnun, Mtu mwenye akijibu kila ulizacho, kila ukimuuliza kitu anajibu, huyo ni mwenda wazimu. Ana Aisha annaha kanat tuadhinu wa tuqimu wa taumu nisa wa taqifu wasatahun, rawahu al-Baihaqi. Aisha alikuwa anatoa adhana. Sikiliza, kana tuadhin, watu wa usuli watufundisha hii kana tufidu almudawama. Alikuwaga anadumu kutoa adhana na anakim, anawasalisha wanawake wenzake, anasimama katikati. Kaipokea al-Baihaqi. Tizama kwenye Sunanul Kubra, kama hao ni mashehe wa ukweli, waambiwe wafungue As-Sunanul Kubra juzuu ya kwanza karatasi ya 408. Hata kwenye Mustadrak al-Imam Hakim juzuu ya kwanza karatasi ya 203. Kwa nini naenda kwenye vitabu vikubwa vikubwa hiyo virefu ambavyo watu wengi hawana? Mwambie tu afungue basi Fiqhu Sunna. Fiqhu Sunna kitabu watu wengi sana wako nacho. Kwenye chapa yangu ya Sheikh Al-Albani ni juzuu ya kwanza karatasi ya 89. Ndio siku nyingine wakiulizwa kitu wasichokijua wasikurupuki kusema hakipo. Majibu ya alim, shehe mzuri, akiulizwa kitu cha juu anasemaga sijui. Muhammad bin Ajlan ni mmoja katika walimu wa Imam Malik, anasema idha dhalla alalimu la a'lam faqad usibat maqatiluhu. Ukimwonaga shehe amenyimwa neno sijui, basi huyo tayari mshale umemfikia sehemu ya kumuua. Atatoa fatwa za kujiua na Allah atamuuliza kwazo, mambo yatakuwa ni mazito. Sasa sio upokezi mmoja tu wa Aisha kutoa adhana na kuwasalisha wanawake, upo wengine. Raitu al-Hanafiya, huyu ni mwanamke aliyekuwa huyo wakati wa Aisha, anasema anna Aisha ammat niswatan fil maktuba faammathunna bainahunna wasata. Huenda hapa kwenye chapa yangu pako kosa anza kuwa fa naam, ni sawa, ni sawa. Aisha amewasalisha wanawake sala ya faradhi akasimama katikati yao. Aliandika Abdurrazzaq juzuu ya 3 karatasi ya 141, Musannaf Abdurrazzaq, na Daraqutni juzuu ya kwanza karatasi ya 404 kwenye kitabu cha Imamu Daraqutni, na Al-Baihaqi pia, na Imamu Nawawi kwenye Majmua akasema isnaduhu sahih, upokezi wake ni sahihi, na Sheikh Al-Albani akasapoti. Mbona sio Aisha peke yake aliyefanya hivyo? Huyu ni Ummul Hasan, anasema annaha ra'at Umma Salama zawja an-nabi sallallahu alayhi wasallam ta'ummu an-nisa taqumu ma'ahunna fi saffaini. Alimuona Ummu Salama mke wa Mtume anasalisha wanawake, anasimama katikati yao. Na hapo kuwasalisha lazima atatoa adhana. Kwa nini? Kwa huyu ushahidi ufuatao. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innama nisau shaqaiqu rijal, wanawake ni kama ndugu wa baba na mama wa wanaume. Anamaanisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anamaanisha jambo lolote litakalo thibiti kwa wanaume na kwa wanawake limethibiti, labda ije dalili ya kubagua. Al-aslu baina an-nisa'i war-rijali, al-aslu baina ar-rijali wan-nisa'i fil ahkam at-tasawi. Wana wa elimu wanasema asili ya wanawake na wanaume kwenye hukumu zinawalenga wote, na adhana imethibiti ubora wake kwenye dalili nyingi. Kwa nini wanawake watolewe? Dalili iko pia kwa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau ya'lamu an-nas ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi, watu wangelijua faida zinazopatikana kwenye adhana na swafa ya kwanza, kisha hawangepata vitu viwili hivyo isipokuwa kwa kupiga kura. Kura, wangekuwa wanapiga kura. Hii dalili inaonyesha pendekezo la adhana kwa watu wote. Kwa nini wanawake watolewe? Dalili kwa wapi? Dalili nyingine, Al-Imam al-Bukhari anaandika, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Idha hadarati salatu falyuadhin lakum ahadukum, swala ikienea wakati wake mmoja wenu atoe adhana. Sasa na wanawake wanaingia na wenyewe wanakuwa na sali, na jamaa kwa wanawake ni pendekezo pia. Hivi wanajua hao watu walivyosema hivyo kama adhana ni bora kuliko hata kuwa imam, kusalisha, kutoa adhana ni bora kuliko hata kusalisha. Kweli masala yako na khilafu. Msikize tu Ibn Uthaymeen anasema واختلف العلماء أيها أفضل الأذان أم الإقامة أم الإمامة. Wametofautiana ulama kuhusu adhana na kukimu na kusalisha wapi bora. Wasahih anna al-afdal al-adhan. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema sahihi adhana inashinda vyote. Kwa hiyo kutoa adhana ni bora kuliko kusalisha na kukimu. Sasa vipi mtamkatalia mwanamke? Mshamruhusu mwanamke asalishe, mkamruhusu atoe afanye iqama. Kwa nini sasa mnamkatalia asitoe adhana? Ndio maana mimi nampenda sana Sheikh Al-Albani, anapoona dalili hata waipinge wengi, yeye anachukua dalili anaacha wengi. Anasema kwenye Tamamul Minna karatasi ya 144 juzu ya kwanza, eti adhana ni wajib, adhana ni wajib, sawa. Walhasil annahu ma yanbaghi fi mithli hadhihi alibada alazim. Kisha kaendelea anasema an yataraddada mutaraddidun fi wujubiha fa innaha ashhar min narin ala alamin. Adhana sio kitu cha mtu kusita, ni wajibu au sio wajibu. Kwa sababu dalili zake ziko wazi kuliko hata moto. Kisha kaendelea sema adillatuha hiya shamsul munira, dalili zake ni kama jua lenye kuwaka. Hadha shi'ar la yakhtassu bi salati aljamaa. Anasema hii alama na huu muonekano wa adhana wa Kiislamu si kwa sala ya jamaa tu. Watu wengine wanakuwa nadhani kwamba adhana ni mpaka sala ya jamaa. Msikilize Ibn Sheikh Al-Albani. Adhana si sala ya jamaa tu, bal likulli musallin alayhi an yuadhina wa yuqim, lakin man kana fi jamaa kafahu adhanu almuadhdhinu laha wa iqamatuhu. Eti kila mwenye kusali inalazimika atoe adhana na hakimu, lakini ukiwa kwenye jamaa ile adhana ya muadhin imekutosha na ile ikama yake. Umesikia hapo vizuri? Kila mwenye kusali analazimika kutoa adhana isipokuwa ukiwa kwenye jamaa. Kisha kaendelea akasema, thumma dhahir anna an-nisaa karijali li'annahunna shaqaiqu rijali wal amru lahum amrun lahun wal amru lahum amrun lahun walam yarid ma yantahid lilhujja fi adami alwujub alayhin. Kisha inavyodhihirika na wanawake ni kama wanaume, kwa sababu hadithi iko wazi, hukumu zinazowahusu wanaume na wanawake zinawahusu, na hatujapata dalili ya kumtoa mwanamke katika hii wajib. Fa inna alwarida fi dhalika fi asanidihi matrukan au matrukun la yahilu lihtijaju bihim, fa in warada dalilun yasluh li ikhrajihinna fi dhalik fadhak wa illa fahunna karijal. Na dalili tumekusomeeni ya kuwatoa wanawake katika hukumu ya kutoa adhana. Sheikh Al-Albani anasema kwenye isnadi yake pako watu ambao ni wabaya, wanasababisha hadithi iwe maudhu. Kama ipo dalili haijatufikia sawa, iletwe, wa illa wanawake ni kama wanaume katika kutoa adhana. Huo ni Sheikh Al-Albani kwenye Tamamul Minna. Kwa hiyo wanawake wakiwa peke yao nyumbani ni vizuri watoe adhana, wakimu, wasali jamaa. Wanawake wengi hawajui hili jambo, na ikiwa pako wanaume wasiache kusali jamaa kwa sababu ya wanaume. Kama hao wanaume hawatasali pamoja nao, ikiwa mwanaume atasali pamoja nao watolee adhana, yeye wasalishe, na kama hatusali pamoja nao yeye anapita pita tu hapo barazani na nini. Wasiache pia kusali jamaa. Wanaweza kumuomba awatolee adhana kisha wakasalishana wao kwa wao. Hili limetokea hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Umu Warqa, Imamu Abu Daud anapokea hadithi ni hasan insha Allah. Anasema kana Rasulullah sallam yazuru Umma Waraqa binti Abdillah ibn al-Harith. Mtume SAW salam alikuwa anamtembelea Ummu Waraqa binti Abdullah ibn al-Harith, alikuwa anamtembelea kwake, yazuruha fi baitiha, anamtembelea kwake. Na hii ni dalili ya kujuzu kumtembelea mwanamke baki pakiwa baina yako na yeye pako salama, hakuna shubha. Wajaala laha muadhinan yuadhinu laha, na akamjalia muadhini atakuwa anamtolea adhana nyumbani kwake. Wa amaraha an taumma ahla dariha, na akamwamrisha awe ana wasalisha watu wa nyumbani kwake. Mpokezi anasema fa ana raaitu muadhinaha sheikhan kabira, nimemuona mimi muadhini wake alikuwa ni mzee kikongwe. Na ndio maana Imamu Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna akasema kwenye mujaladi wa kwanza karatasi ya 174 kwenye chapa ya Albani, eti istihbabu imamati almar'ati linnisa, ni sunna mwanamke kuwasalisha wanawake wenzake. Wallahu alam.